Pamoja na mambo mengine, niliahidi mambo kadhaa. Niliahidi tutaleta skimu za umwagiliaji maji, na nina furaha kuwaeleza kama walivyoeleza wagombea ubunge hapa kwamba tumetekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji maji ikiwemo miradi 9 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa shilingi bilioni 104.4 na kuwanufaisha wakulima 62,800. Vile vile tumefanya mradi wa umwagiliaji maji wa Mtula uliopo katika mji wa Mafinga uliojengwa kwa jumla ya shilingi milioni 566. Mradi huu umewezesha shughuli za kilimo kuendelea kwa muda wote. Jitihada hizi zote zinalenga kuwezesha wakulima kuzalisha na kunufaika zaidi na kilimo wanacholima. Lakini vile vile serikali iliendelea kutoa pembejeo na mbolea kwa ruzuku ambayo imewezesha wakulima kuzalisha kwa wingi. Nikitolea mfano hapa Iringa, zao la kahawa uzalishaji umeongezeka kutoka tani 109 mwaka 2020 hadi tani 323 mwaka huu. Lakini jana nilizunguka kule Mbarali, nikaenda na Kalenga, nikawasikiliza wabunge. Mbarali nimeona mwenyewe ni mpunga kote kote kote, kwenye mashine zile za kusaga mpunga kote kote kumejaa mipunga. Lakini ilivyokuwa Kalenga jana, mgombea ubunge wa Isimani na yeye ameniambia kazi iliyofanyika Isimani na mpunga uliozaliwa kule. Kwa hiyo tumeweza kukuza uzalishaji wa mazao. Lakini kwa upande wa mahindi, kutokana na pembejeo hizi na mbolea ya ruzuku, mwaka huu Tanzania tumekuwa wa pili kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya Afrika. Tumezalisha tani milioni 10 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mbolea hizi na pembejeo za ruzuku zinakuza kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi, mkitupa ridhaa, tutaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kote nchini, mbolea pamoja na pembejeo. Lakini pia tutajenga vituo 50 vya kuhifadhia mazao ya parachichi. Tutajenga vituo vingine vya baridi vya kuhifadhia mazao ya mboga mboga, lakini pia tutajenga maghala ya kuhifadhia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tutaanzisha pia vituo vya ukodishaji zana za kilimo ili wakulima waweze kupata huduma za kilimo kwa bei nafuu, sababu vituo vyetu vitakuwa nusu ya bei inayotozwa na sekta binafsi.